Dada. Asante. Kwema. Samahani kwa usumbufu eh. Mimi kwa majina naitwa Kombozilao. Natokea Buza. Lengo na madhumuni kama unavyoniona nimepata matatizo ya mguu haya. Lakini hapo unavyoniona dadangu, na wiki ya pili tangu nipate haya matatizo ya mguu, sina hata wa kunisaidia. Kwa hiyo mimi dhumuni langu dadangu, nipate kiasi kidogo tu cha pesa niweze kwenda hospitali. Kidonda kinaoza, mguu wangu unaoza. Si unaona dadangu? Unaona? Naomba msaada tafadhali.
Nimekuelewa.
Asante sana dada. Nashukuru sana eh.
Sawa.
Ubarikiwe sana. Mungu akuzidishie dada yangu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Asante sana.
Nenda katibiwe.
Haya. Ay ay ay.
Unakumbuka mechi ya juzi rafiki yangu?
Ndio ile ya Azam na Yanga.
Eh.
Imekuwaje?
Kama ilikuwa mchongo kwa hiyo mechi.
Ile waliipanga ile, tunajua tena nani Simba ile waliingilia kati.
Ah, kumbe alikuwa anacheza timu mbili.
Ndio, ilikuwa pale siku hiyo yani kama ndio wametufunga wametubahatisha kitu kama kile kwa sababu Simba sikaingia na yeye mle. Kwa hiyo ile ni kawaida katika mechi kama zile, unajua tena.
Asante jamani.
Ndio kawaida.
Asante.
Salama vipi hali?
Sawa, mbona majukumu?
Asante bwana, kwema.
Bwana kwema tu.
Ndio.
Samahani, mimi kwa majina naitwa Kombozilao.
Ndio.
Natokea Buza. Ndugu zanguni, kama mnavyoniona, nimepata matatizo haya.
Ndio. Haya vipi tena?
Mguu unaoza kaka. Mguu unaoza kaka.
Pole sana bwana, karibu.
Nashukuru. Bwana, hapa sasa hivi na takriban kama wiki mbili tangu nipate matatizo.
Ndio.
Sija kwenda hospitali. Na sababu ya kutokwenda hospitali ni kwamba sina hela.
Sasa.
Naomba msaada kaka. Yaani angalau tu nikatibu hili jeraha langu liwe katika hali nzuri. Maana mguu unaoza blaza.
Mwanangu kwa leo.
Msaada pia tafadhali.
Sawa, tumekuelewa. Tumekuelewa mjomba. Mimi kama mimi binafsi yangu nimekuelewa. Ila ni kwamba kwa leo kijiweni kumekauka vibaya mno leo mwanangu. Laiti kama ningekuwa nacho mimi ningekusaidia. Labda niwaulize mwenzangu hapa vipi bwana, hebu kama na 200 300 msaidie bwana.
Kaka hapo vipi?
Yaani angalia chochote kile rafiki yangu.
Bwana ndo maisha ya binadamu tulivyo sasa, sio utafanyaje? Ndio hivyo mwenzetu amemkuta haya.
Ai.
Kawaida, pole sana ndugu yangu. Pole sana.
Asante sana. Nashukuru jamani, asanteni sana eh.
Haya, pamoja sana bwana. Pamoja sana ndugu yangu.
Mungu akubariki kaka.
Bwana pamoja.
Mungu ameongezee kipato kiwe kingi.
Basi tuko pamoja. Basi pamoja sana.
Muna moyo huo huo.
Inshallah bwana.
Asanteni sana.
Inshallah. Karibu sana ndugu yetu.
Haya.
Angalia angalia mbele huko bwana.
Nashukuru sana.
Pamoja sana.
Haya.
Haya. Haya. Pole ndugu yangu, Mungu atakusaidia bwana.
Haya. Haya.
Haya mzee wangu, karibu sana. Haya.
Wajinga kwenda waliwao. Do. Yaani mjini hapo naishi vizuri kabisa hapa. Unaishi vizuri kabisa yani. Ujiongeze tu, mjini kujiongeza. Hadi waliamini kabisa kwamba ni kidonda cha kweli hiki. Ngoja niseme ukoto yangu mimi. Ndani ya mwaka mzima hapa sinajenga majumba ya kutosha. Mjini kujiongeza. Nimeamini wajinga ndo wali wao. Sasa hapa jioni kwenda kutumia na esta wangu. Hawanioni kweli hapa. Hapa hawanioni. Sasa safi. Kesho tena mwendo huo huo. Kesho tena mwendo huo huo. Kiteleka mpaka nijenge safari.